Jihadhari sana kumchapa mwanao kwa kutumia viatu. Siwatishi jamani, nafundisha. Kazi yangu mimi ni kufundisha. Ukiamua kubisha, bisha, ili baadaye uwe unawatafutia waganga hela za kula, lakini mimi nafundisha, na huu ni ulimwengu wa kiroho. Ndani ya ulimwengu wa kiroho kuna mambo mengi yanayoendelea ambayo macho yetu haya ya kawaida hatuwezi kuyaona pasipo kuutambua vizuri ulimwengu wa kiroho. Jihadhari, jihadhari, jihadhari kumchapa mwanao kwa kutumia kiatu. Viatu hivi ambavyo unakanyaga ardhi, ardhi hii ina mambo mengi, vitu vingi vinatupwa ardhini, vingi vinafukiwa katika hii ardhi. Viatu ambavyo wewe unavaa na kwenda navyo chooni, viatu hivyo hivyo unamchapia mwanao. Jihadhari kumchapa mwanao kwa kutumia ufagio. Ufagio kazi yake ni kufagia uchafu, kutoa mahala ambapo uchafu haustahili kuwepo, kupeleka sehemu yake. Unamchapa mwanao kwa kutumia kiatu, unamchapa mwanao kwa kutumia ufagio. Madhara yake unaweza usiyaone sasa, baadaye ukaja ukayaona madhara ya mabadiliko ya kitabia ya mtoto wako huyo. Tafuta fimbo, mimi nayo, chapa mtoto, tia adabu kadri uwezavyo, lakini usimchape kwa kutumia viatu kanda mbili unavyokanyagia ardhini. Usimchape kwa kutumia fimbo, kwa kutumia samani, kwa kutumia ufagio ambao unafagilia uchafu. Utakuja kunishukuru baadaye. Jihadhari sana kumuita mwanao majina mabaya. Mtoto umemzaa, unataka kumpa jina, mchagulie jina zuri. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufundisha. Lakini pia kuna zile nyakati ambazo mtoto amekukera, ukakasirika, ukaghadhibika, ukamtamkia neno baya. Chunga sana hizo nyakati, jizuie sana kufanya hicho kitendo. Maneno hasa yanapotoka katika kinywa cha mzazi yana nguvu sana kuliko unavyofikiria. Kwani hizi dua tunazosoma ni nini? Ni maneno. Unamsomea mtu dua mwenye mashaitani, lakini yale mashaitani ndani yake yanaumia, yanaumizwa, yanaunguzwa, wakati haumpigi wala haumfanyi chochote. Unachosoma wewe ni maneno tu ambayo yanaenda namuumiza yule shaitani. Unamsomea dua mtu mwenye uchawi mwilini, ule uchawi unaenda unatoka, unasambaratika. Kwa kufanya nini? Ni maneno. Maneno yana nguvu sana. Madhara yake hata kama usipoyaona leo, baadaye mtoto huyu atakapokuwa unaweza ukayaona madhara yake. Jihadhari sana kumtamkia mwanao maneno yasiyofaa, maneno, hata kama una hasira jizuie kwa ajili ya mustakabali mzuri wa mwanao. Wale wenye watoto wachanga, umetoka labda umeenda sehemu au ni mfanyakazi, umemwacha mtoto nyumbani na mtu au na dada wa kazi tangu asubuhi mpaka jioni, umerudi, kabla haujamshika mwanao, ushauri tunatoa wa bure kabisa, kabla haujamshika mwanao, nenda bafuni, chukua hata dakika 2, oga. Kwa nini nayasema haya? Huko njiani unakutana na watu wengi, unakutana na vitu vingi, unapishana na vitu vingi usivyoviona kwa macho ya kawaida. Unapita barabarani, barabara ambazo pengine kuna watu washamwaga vitu vyao, wewe unatambuka unakanyaga. Pengine kuna watu wameshatega vitu vyao njia panda, sijui wewe unapita unakanyaga. Umekutana na watu mbalimbali, mmekumbatiana, mmepeana mikono, hujui yule mtu ndani yake ni mtu wa aina gani. Pengine ni mtu ambaye usiku anapaa. Siwatishi jamani, siwatishi, nawafundisha kwa ajili ya mustakabali wako na wanao. Yule mtu humjui ndani ya mwili wake ni mtu wa aina gani. Umemkumbatia, umempa mkono, unarudi nyumbani. Watoto ni wepesi sana kudhurika kuliko sisi watu wazima. Ile nguvu ya kiroho katika mtoto bado ni ndogo. Kwa hiyo kabla haujambeba mwanao ukamkumbatia ukamuwao na nini, basi chukua hata dakika 2, nenda kaoge. Umeshindwa, basi chukua hata dakika 2, chukua udhu, kisha mshike mwanao kwa ajili tu ya usalama wa mtoto wako na wewe mwenyewe. Narudia tena, ukiamua kubisha na ukaomba dalili hata katika hili, wewe bisha, omba dalili ili baadaye uje uwatafutie waganga pesa za kula. Salamu alaikum.